Muona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo na kutu.
Naam.
Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo na ufanikiwaje kutoka.
Eh?
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni. Matho hujawasha.
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama walivyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Ni kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hiyo.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa wanataka kujitokeza leo?
Naam.
Ngoja ongea maliza.
Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta nielekeze. Wewe mshike basi. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu. Hii ndio gharama. Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi. Lazima watu wengine tusimame, tuseme na tusikike. Taratibu, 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 taratibu. Ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha kule.
Tunaye binti wa Mbowe hapa. Unazungumzaje hali kwa mzazi mbele yako?
Haijalishi ya kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu, au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote kama ulivyoona.
Naona Nicole ameambiwa ashuke kwenye pikipiki na naona Nicole anachukuliwa. Kuna kashikashi 1 2 3 hapa kwa ajili ya kuweza kumuondoa binti Nicole. Pia tumeona polisi walimfuata, nadhani ilikuwa ni kwa nia ya kuweza kumkamata. Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndo gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndo gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe na kuondoka naye hapa